Hii ni Uhondo TV, taarifa na ripoti kutoka katika mji wa kiserikali Mtumba, Dodoma. Na hapa ni katika ukumbi wa hoteli ya jiji la Dodoma hapa Mtumba, ambapo zoezi la ugawaji wa vishikwambi kwa walimu hapa Tanzania bara limefanyika, na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa ndiye ambaye ameongoza tukio hilo, na hapa ametoa maagizo na kueleza kuwa vishikwambi hivyo vihakikishwe vinakwenda kugawiwa kwa walimu wote hapa nchini kama ambavyo inatakiwa.
Hivyo lengo la kukutana leo hii ni kuzindua ugawaji wa vishikwambi kwa walimu wote nchini ili kuboresha mazingira ya ufundishaji na ujifunzaji kwa njia ya TEHAMA. Na kwa msingi huo naelekeza hapa kwamba wahusika katika ugawaji hakikisheni vishikwambi hivi vinawafikia walengwa waliokusudiwa. Ndugu wadau wa elimu, katika kuhakikisha swala la TEHAMA linaimarishwa hapa nchini, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameamua kujenga chuo bora zaidi cha kisasa cha TEHAMA hapa jijini Dodoma, eneo la Nala, ili kuongeza kasi na ubunifu na ufanisi katika matumizi yake ya TEHAMA. Lengo la chuo hicho ni kuwasaidia vijana kuendeleza ubunifu wao na kuonesha namna wanavyoweza kuunda vifaa mbalimbali. Lakini pia serikali ya Jamhuri ya Korea imekubali kumuunga mkono rais wetu katika ujenzi wa chuo hicho cha teknolojia ya habari na mawasiliano hapa nchini Tanzania. Ndugu wadau, nikiwa nakamilisha maelezo yangu ya msingi na tukiwa tunaendelea kwenye uzinduzi wa vishikwambi hivi, nataka nitoe maelekezo kwa mamlaka zote zinazohusika katika zoezi hili katika kuhakikisha kwamba mafanikio yanafikiwa. Moja, vifaa hivi nataka viwafikie walengwa wote kwa wakati ili wafanye kazi iliyokusudiwa. Hapa ningependa kusisitiza kuwa vishikwambi hivi ni kwa walimu tu, na kweli wafikie na kutumika na walimu na sio vinginevyo. Mbili, viongozi wote mtakaokuwa na jukumu la kugawa vishikwambi hivi huko mikoani na wilayani, hakikisheni kwamba hakuna mwalimu atakayekosa kishikwambi. Nataka niwakumbushe tu kwamba idadi ya walimu na idadi ya vishikwambi tunazijua. Nataka tuone vishikwambi vimewafikia walimu. Tatu, katika ngazi ya shule hakikisheni mnaweka utaratibu maalum wa kuhakikisha uwepo wa matumizi sahihi ya vitendea kazi hivi kwa manufaa mapana ya elimu yetu hapa nchini. Agizo la nne, kishikwambi hiki kinakuwa mali ya mwalimu husika, na mwalimu atakayekosa kishikwambi alete taarifa kwa wizara inayohusika ili iweze kufuatilia. Na tunaamini uwepo wa vitendea kazi hivi vitasaidia sana kuhamasisha matumizi ya TEHAMA katika ufundishaji. Tano, kwa kutumia wataalamu wa ndani wa kila halmashauri uandaliwe utaratibu wa kutoa mafunzo ya msingi ya matumizi ya vifaa hivi katika ngazi za kata na wilaya. Sita, walengwa wote wahakikishe wanatunza vifaa hivi na kuvitumia kwa malengo kusudiwa ya elimu, ikiwemo kuvitumia katika kufundishia somo la TEHAMA kwa kurahisisha ufundishaji kwa njia ya animation na video, nao pia vishikwambi hivi vinaweza kutumika. Agizo la saba, vishikwambi hivi vitumike kusaidia kuondoa changamoto ya upatikanaji wa zana mbalimbali za kufundishia na kujifunzia, vifaa rejea kwa walimu. Hivyo basi vitumike kama nyenzo ya kuwezesha walimu kufikia zana mbalimbali za kusaidia tendo la ufundishaji na ufundishaji, ikiwemo katika maktaba mtandao e-library ya Taasisi ya Elimu Tanzania TIA TAI iliyo karibu na vitabu, iliyo na vitabu mbalimbali vya kiada, ziada, miongozo ya kufundishia, video na masomo yaliyoandaliwa kwa sauti. Nane, walimu watumie vishikwambi kupata mafunzo mbalimbali ikiwemo yanayoleta kupitia mipango mbalimbali ya mafunzo endelevu kazini kwa walimu inajulikana kwa jina la MEWAKA. Na Mafunzo hayo yaende moja kwa moja, yawakute moja kwa moja wakiwa shuleni ili kuwajengea uwezo wakiwa kazini. Tisa, ambayo ni agizo la mwisho, wizara sasa isimamie kuimarishwa kwa ufundishaji wa somo la TEHAMA katika ngazi zote kuanzia shule za msingi, sekondari mpaka vyuo ambavyo tunavyo hapa nchini. Ndugu wadau wa elimu, nyote mtakubaliana nami kwamba elimu bora katika zama tulizonazo ni pamoja na matumizi sahihi ya TEHAMA. Na kwa kuzingatia hilo, nimejulishwa kwa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa pamoja na Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari vimeandaa matini maalum kwa ajili ya kuwaelimisha walimu watakaogawiwa vishikwambi hivi ili waweze kutumia vizuri vishikwambi hivi vyetu. Na naamini nyaraka hizi zitawajengea uwezo wa kutumia vishikwambi kwa ufanisi na hivyo kuleta tija na ufanisi uliokusudiwa katika mchakato mzima wa utoaji wa elimu hapa nchini. Ndugu wadau wa elimu, wakati nikiendelea kuhitimisha hatua ya mwisho, napenda nisisitize juu ya matumizi sahihi ya vishikwambi hivi, na ni matarajio yangu kuwa vishikwambi hivi vitatumika katika kuboresha mchakato wa utoaji wa elimu kama nilivyosema awali, ili kuinua ubora wa elimu yetu. Hatutarajii kuona vitendea kazi hivi vinazagaa mtaani na pengine kumilikishwa kwa wasiohusika, na kwa kufanya hivyo utakuwa umetenda kosa kubwa.
Awali akitoa taarifa juu ya vishikwambi hivyo, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda ameeleza namna ambavyo vishikwambi hivyo vitakwenda kurahisisha utendaji wa kazi kwa walimu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama unavyofahamu maelekezo ya Rais wetu kwamba vishikwambi vilivyonunuliwa kwa ajili ya shughuli za sensa, baada ya zoezi la sensa vitagawanywa kwa ajili ya shughuli za elimu. Hivyo leo Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika jitihada hizo hizo za kuboresha mazingira ya ufundishaji na ujifunzaji, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI ilinunua jumla ya vishikwambi 300,000 kwa ajili ya sensa. Baadhi ya vishikwambi hivi vilipelekwa Ofisi ya Takwimu kwa ajili ya kutumika katika zoezi la sensa ya watu na makazi lililofanyika nchi nzima, yaani Tanzania bara na Tanzania Zanzibar, na mgawanyo wa vishikwambi vilivyotumika katika zoezi la kitaifa la sensa ni kama ifuatavyo. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ilikabidhiwa jumla ya vishikwambi 6,600 na vishikwambi 293,400 vilibaki Tanzania bara. Mheshimiwa Waziri Mkuu, jumla vishikwambi 293,400 vilivyopo Tanzania bara vimekamilisha kazi ya sensa, na ndivyo tunavyoomba uweze kuzindua ugawaji wake kwa walengwa ambao wamegawanyika katika makundi yafuatayo. Kwanza, walimu wa shule za msingi za umma vishikwambi 185,404. Pili, walimu wa shule za sekondari za umma vishikwambi 89,805. Tatu, wadhibiti ubora wa shule ngazi ya wilaya na kanda vishikwambi 1,666. Nne, wakufunzi wa vyuo vya ualimu vya umma vishikwambi 1,353. Tano, wakufunzi wa vyuo vya maendeleo ya wananchi FDC vishikwambi 297. Sita, maafisa elimu ngazi ya mkoa, wilaya na kata vishikwambi 5,772. Saba, wakufunzi wa vyuo vya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi yani VETA vishikwambi 996. Na mwisho, japo sio mwisho kwa umuhimu, Baraza la Mitihani la Tanzania NECTA vishikwambi 8,357. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ugawaji wa vishikwambi hivi kwa makundi yaliyoainishwa hapo juu unatarajia kuwa na matokeo mazuri yafuatayo. Kwanza, itapunguza gharama kutokana na kupunguza matumizi ya karatasi katika kazi mbalimbali, kupunguza kusafiri kutoka sehemu moja hadi nyingine kwa ajili ya mikutano ya ana kwa ana na kupunguza utumiaji na upokeaji wa ana kwa ana wa taarifa mbalimbali katika sekta ya elimu. Pili, itarahisisha upatikanaji wa nyenzo za kufundishia na kujifunzia. Kupitia vishikwambi hivi, walimu wanaweza kupata nukuu, mifano na picha mbalimbali katika zoezi zima la ufundishaji na ujifunzaji. Tatu, ongezeko la walimu kutumia mfumo wa kujifunzia wa Taasisi ya Elimu Tanzania unaojulikana kwa jina la Learning Management System LMS Uliowezeshwa na programu ya mafunzo endelevu ya walimu kazini MEWAKA, na vile vile kuhama kutoka mfumo wa usahishaji wa mitihani wa makaratasi kwenda mfumo wa usahishaji wa mitihani kwa njia ya mtandao, yani e-marking. Ni matumaini yetu kuwa matumizi ya vishikwambi kwa makundi haya yataleta mapinduzi chanya katika sekta nzima ya elimu.
Tumepata nafasi ya kuzungumza na kaimu rais wa Chama cha Walimu Tanzania ambaye anatueleza namna ambavyo atakwenda kutekeleza maagizo ambayo yametolewa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa.
Naitwa Mwalimu Dina Mathamani, ni kaimu rais Chama cha Walimu Tanzania. Na mimi leo nimeshiriki katika uzinduzi wa vishikwambi kwa ajili ya walimu nchi nzima. Waziri wetu mkuu amezindua, lakini pia wadau mbalimbali wa elimu walikuwepo wakishuhudia tukio hili kubwa. Walimu, lakini pia wanafunzi walikuwepo na jamii nzima wakishuhudia jambo hili. Ni jambo zuri na linaleta matumaini mapya kwa ajili ya walimu wetu wanaofundisha katika mazingira mbalimbali. Tumelipokea very positive sisi Chama cha Walimu, na tunaipongeza serikali yetu kwa ajili ya jambo hili. Tunaomba walimu wapokee, watunze vishikwambi hivyo, lakini sio kuviweka tu ndani, pia wavitumie. Tumeambiwa kwamba tutakuwa na mafunzo, walimu wote watapata mafunzo ili kujua jinsi gani ya kutumia vishikwambi hivyo. Sio ni zana, lakini pia ni jambo la sayansi na teknolojia. Sasa hivi tunaelekea katika ufundishaji kwa njia ya sayansi na teknolojia ambapo vishikwambi vimeshatangulia. Lakini matumizi sahihi sasa ni pamoja na utunzaji, lakini pia na kuweza kupata bando ili waweze kutumia vishikwambi hivyo. Kwa hiyo tunaisi serikali yetu, hebu iangalie tena jambo hili. Imeleta jambo hili very positive, lakini pia sasa iangalie matumizi ya siku kwa siku, mwezi na mwaka, mwalimu atatumiaje. Bila hivyo kwa kweli hili zoezi litakuwa gumu bado kwa walimu. Mimi ni kwamba watafikiwa wote, kwa sababu jinsi serikali yetu ilivyo ina ngazi ya wizara kama tunavyoona, lakini pia maafisa elimu wote nchini wameitwa hapa wa mikoa. Kuna maafisa elimu ngazi ya wilaya wakiwa chini ya wakurugenzi, na wale wakurugenzi ndio wanajua shule zao. Katika hizo shule sasa wanajua walimu ni wangapi katika kila shule. Na waziri mkuu amesema mwalimu yeyote ambaye hatapata kishikwambi taarifa iletwe. Na naamini kila msimamizi wa elimu ambaye yuko serious hatakubali mwalimu atoe taarifa kwa ngazi ya juu, kwa sababu tuna uongozi kutoka ngazi ya juu mpaka ngazi ya chini na hata ngazi ya kata. Kwa hiyo hata ndani ya kata, afisa elimu kata ahakikishe kwamba walimu wote wanapata vishikwambi katika shule zake, aidha mkurugenzi katika halmashauri, aidha mkoa na hata taifa kwa ujumla. Kwa hiyo naamini kwamba taarifa zitafika moja kwa moja na walimu wote watapata vishikwambi.
Hizi ni ripoti kutoka katika maeneo mbalimbali, na hivyo ndivyo ambavyo tunakamilisha ripoti yetu kutokea hapa Mtumba jijini Dodoma. Mimi ni Emmanuel Chazi, mwenzangu ni Deborah Mnisi. Kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.